Asante. Sasa sijui nitaanzia wapi, naomba nianzie hapa. Naona nyinyi yote mmevaa reflectors zote zimeandikwa Levite Riders, kwa hivyo nitaanzia hapa niweze kuwajua tu pengine kwa jina binafsi, pia msikilizaji aweze kuwajua, kisha tutakuwa tunaenda kiundani tuweze kujua wa Levite Riders Missioners ni kina nani. Karibu ndugu yangu.
Okay, kwa majina naitwa Ishmael Amwai Evans. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Mimi ni member wa Levite Riders Missionaries. Karibu sana.
Unatoka hapa Nairobi?
Tunatoka hapa Nairobi.
Wapi?
Natoka upande wa Ngong Road na tunafanya kazi ya pikipiki town.
Okay.
Yeah.
Sasa nyinyi wote ni wanabodaboda.
Sisi ni wanabodaboda.
Ehe.
Yeah.
Hapo ndio sasa nitataka kujua nyinyi kama wanaboda mlikaa chini mkafika mahali mkafika, unajua tunajuanga wanabodaboda wanakaanga pale of course kutubeba kitu cha kwanza. Kuna watu pia wanakuanga na notion wanabodaboda they are rude. Watu husema wanabodaboda wanakuanga rude. Kuna wale watu ambao husema wanabodaboda wanakuanga na vyama ambavyo ni vizuri sana. Yaani wanajua pale kwa chama kama wameamua ni chama ya kujiendeleza, wanabodaboda ni nambari moja, wanakuanga wazuri hapo sana. Lakini nyinyi mkaungana mkaleta Levite Riders. Nitakuwa nakuja kwenu muda usio kwa mrefu, pengine tukuje pia kwa ndugu yetu pale, utuambie unaitwa nani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anajulikana kama Evangelist Faustin Azia ya Oigo na nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Amen. Mi pia ni mmoja member wa Levite Riders Missioner na tunafanya kazi ya bodaboda pale CBD.
Yes.
Na Bwana ni mwema. Amen.
Alright, asante. Utasongea tu microphone kidogo tu pale pia nawe tuweze kukufahamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Collins Jumba. I'm one among the Levite Riders Missionaries and we are here to spread the gospel.
Amen. Asante sana. Acha tukuje upande huu mwingine ndugu yangu pale.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asipewe sifa.
Amen.
Nami kwa majina naitwa Boniface Okumbe. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni member wa Levites na tunafanya kazi ya bodaboda pale town.
Alright.
Tumebarikiwa na Asante.
Asante. Asante sana. Kabla tukuje kwa the only lady in the team, wacha tukuje hapa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kufika hapa siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Musa Akali Atwoli. I'm one of the Levites members. Na nashukuru Mungu sana. Asante.
Alright.
Yeah.
You come from the Atwolis.
Yes.
Atwolis family.
Yes.
Unatokea kwa hiyo familia yao ya kina Atwoli?
Hapo, hapo. Ndio.
Oh really?
Yeah.
Wow, asante.
Amina.
Na kwa nini we mdogo?
Ni kuonekana tu, kuonekana muonekano wangu unaonekana mdogo, lakini labda kile kwa ndani kikubwa zaidi.
Nimesikia kwa sauti.
Aha.
Hapo kwa sauti.
Asante.
All right, sasa we have the only lady. Huyu anakaa mother wa the team sasa. Karibu sana mami.
Praise God.
Amen.
I'm Mercy Aleo. I'm among the Levite Riders Missioners. I'm the mother.
You're their mother.
Yes.
Pia wewe ni mwana bodaboda?
I'm just, unajua kuna kikundi ukiona wanaume wako wengi lazima kuwe na mama. Ya kuwashikilia. Yeah.
So ni wewe wakitaka maji unawapea maji pale, wakitaka maji ya limau, ndimu, kwa sababu ya sauti.
Yeah, I'm there for them. Oh yes.
Asante sana, karibuni ndani ya Radio Maisha. So Levites, hebu tujue Levite Riders Missioners kwanza wanafanya nini kando na nyinyi kuwa wana bodaboda? What made now Levite Riders Missioners?
Okay, kando ya Levite Riders Missioners, hawa ndugu zangu ambao unaona wengi wao wako na makanisa. Kuna mahali wanahudumu.
Okay, so ni wahudumu kando na kuwa wana bodaboda.
Ni Kando na kuwa na wanabodaboda. So katika hali ya bodaboda ama katika timu ya bodaboda, kwa kawaida timu ya bodaboda ilikuwa na mambo mengi mabaya. Bodaboda imejulikana kama wezi, watu wabaya, watu wanyang'anyi na wanafanya vitu vingi vichafu. Lakini kwa sababu tuko ndani ya bodaboda, maandiko inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ama sisi ni mwangaza.
We are the salt of the earth.
So hatuwezi kuwa mahali ambapo giza liko na sisi tuko ndani. Na ndio maana tukaanza timu ya Levites. Yeah.
So specifically mnafanya nini as Levite Riders?
Okay, before 2024, ilikuwa ni mwaka wa 2014 tulipoanza timu ya kuhubiri Levites. Tulikuwa tunafanya evangelism, tunaenda mahali bodaboda wako, mnawahubiria na wanaokoka.
Yeah, hiyo kitu ilianza 2014.
Really?
2014.
Wow.
Lakini kwa sababu wakati wa Mungu, Biblia inasema wakati wa Mungu uko umefika.
Yes.
Wakati wa Mungu ulipofika mwaka huu 2024 ndio tulitokezea mwezi wa 8, wa 9 hapo. Ndio unaona tumetokezea. Ile wakati tulikuwa Brothers Keeper 2014.
Yes. Mlikuwa mnajiita Brothers Keeper.
Brothers Keepers. Lakini tulipokaa chini na hao wapendwa, Mungu akatupatia jina la Levite Riders Missioners.
Wow.
Yeah. Na katika hali hiyo hatuimbi tu, tuko na mambo mengi ambayo tunataka kutumikia Mungu.
Naam.
Yeah.
So mostly mnaenda kwa wanabodaboda wenzenu.
Tunaenda kwa wanabodaboda wenzetu. Hata sasa hivi tumezunguka Nairobi yote mzima na hata tujamaliza. Tunapanga kwenda sasa kwa bodaboda za Githurai, bodaboda za Kangemi, za Kayole, za Umoja, na tayari wanatutazama kwa mtandao, wanatufuata na tuna comment zao, wanafurahia, wanataka sana tuende kule.
Naam.
Ya, kwa sababu tunataka jina la bodaboda libadilike.
Naam.
Wajue ya kwamba bodaboda ukimtuma kama alikuwa anaiba parcel, saizi hawezi iba parcel.
True.
Bodaboda akiingia kwa nyumba yako, kama alikuwa na tabia ya kuchukua mke wako, hawezi chukua. Kwa sababu hiyo ndio kitu walitujua. Lakini tuko pale kuweza kubadilisha wingu la bodaboda.
And you know that is what ministry is all about. Eh?
Yeah.
Kwa sababu unapata kwamba tusikuwe wale watu. Kuna wakati ambapo nilizungumza hapa kwenye redio na nikasema ile story ya mwana mpotevu. Unajua most of the time watu tuna focus kwa mwana mpotevu na jinsi ambao alichukua mali na akaenda huko akapiga sherehe mali, mali after kuisha akaenda akakula na pigs pale, kisha baadaye akarudi na babake akamkaribisha. But there is that first son.
Amen.
Kando na mwana mpotevu there is the first son.
Aha.
So unapata aliporudi the first son was not happy. So huwa anasema kwamba tusikuwe wale watu ambao tuko na the spirit of the first son, kwamba mtu akikuja kwa Mwenyezi Mungu tunaanza kusikia vibaya, tunaanza kumnyoshea kidole na unajua huyu alikuwanga mbaya, na huyu unajua alikuwa anaibia watu, na huyu alikuwa ni mwizi, anaweza akatuambia nini. But the fact is amerudi kwa baba yake, amebadilisha mienendo yake. Kwa hivyo tunahitaji kumembrace. So that is what ministry is all about. Na hicho ndicho kitu ambacho mimi huamini kwamba ukiona mtu pengine anatenda kitu ambacho si kizuri, utafanya nini kumjaribu kumrekebisha kwa upendo na kumleta karibu na Mwenyezi Mungu na kuendelea kumembrace na kumuonyesha upendo. Pengine tukisonga pale, ulisema unaitwa nani?
Faustin.
Faustin, eh? Tukisonga pale kwa Faustin.
Okay.
How has the journey been for you kama mwanabodaboda, kama mhuduma, alafu sasa uko ndani ya Levite Riders Missioners?
Amen. Amen. Jambo la kwanza ni kwamba kukop ama kuweka hizi mambo mawili kwa pamoja is a little bit tricky kidogo, sababu the other side tunahitaji mkate wa kila siku, ndiposa tuko na familia, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, tunahitaji kulipa rent.
True.
Na pia upande mwingine pia huduma injili pia lazima iendelee. Lazima pia Bwana azidi kuhubiriwa kila kona. So sio rahisi vile, ni ngumu kiasi, ni challenge kwa jinsi huwa tunasema kwa kila hali tu, kwa kila kazi yote ile lazima kuna changamoto yake.
Yes.
So changamoto yetu kama bodaboda riders, jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji tuamuke mapema kabisa, twende tutafute riziki. Ikifika saa 11:30 tushafunga kazi. Sisi sasa tunafanya huduma town. Na kuanzia saa 11:30 mpaka saa 3 sisi hatufanyi kazi.
Okay.
Wakati huo wote sasa ni injili tunafanya, na tunaanza Tuesday up to Friday. So unapata yeah, kila day.
Really? Kila siku? I thought it's once per week.
And it is not once per week. From Tuesday to Friday sisi ukikuja CBD ni injili inaendelea kule.
Kuanzia saa 11 na nusu.
Kuanzia saa 11:30 up to saa 3. Because it's a full ministry. Hii si ati ni ile tu nasikia ni entertainment, ati ni kuimba tu watu wafurahie. No. Ni full ministry. Tuko na wachungaji, tuko na intercessors, tuko na waimbaji, tuko na kila mtu. In short, is a full ministry. So unaona that's the first challenge ya kwamba inabidi tufunge kazi mapema.
Yes.
So challenge ya moja ni kwamba usipoamka mapema upate kazi mapema, pia ni challenge kwetu, sababu inamaanisha ile masaa yetu ya kazi ya injili ikifika, sisi tutaenda kufanya tu injili na huta complain.
And you don't compromise. Mteja akikuja hakuna kumbeba saa 11:30.
Hatubebi, tulifunga kazi.
Mko sure nyinyi?
Hatubebi. Yes, true by the way. Akuja kwa stage, in fact kazi ya mbali si hatuendi. Ikifika kuanzia saa 10 kazi yetu inafaa uzungukie within the CBD.
Usiende mbali na town.
Because unaweza tumwa hata kawa sukari, utumwe Athi River. Na masaa ya injili ishafika. So hatutaenda. But ni vile tu tumeweka respect yetu between us with God. Sababu kama tungekuwa na ile heshima yetu na Mungu, tungesema, ah, si ni pesa.
Discipline.
Mbona wale wengine wapige, mi nitaenda. So we have that what you call respect and the unity, na tunaongea sauti moja. Ndiposa tuliamua kwamba ikifika masaa fulani si tunafunga kazi kwa ajili ya huduma. So challenge iko ya kwamba usipoamka mapema, we ambia Mungu sasa akusaidie. Kesho Mungu apatane na wewe. So that's the way it is. Challenge tu ni mambo na tungepata vile tunaweza pata resources vizuri, vile tunaweza kuwa tuna hudumu. In fact tungepata vile tunaweza kuwa na in a very good capacity, in a very good way ambao tunaweza tumikia Mungu. Sisi tunatamani tutumikie Mungu for the rest of our life. Lakini sababu ya pia kazi inabidi wa familia kidogo, lazima pia itakuwa baraka.
Amen. Lazima familia ulipe rent, ukule.
Amen.
Anyway, nikikuja kwa another brother here. We hujaifika mahali imefika masaa ya saa 11:30, maana rule inasema saa 11:30 ni masaa ya Injili na uko na mteja.
Yes. Yes. Yes.
Na unajua hii ni kipele, ni kibeba ya pesa, unajua itaingia mzuri.
Iko
Na pengine kutoka asubuhi biashara haijajipa vizuri. Ukasikia ni kama utabadilisha.
Unajua kuna vile unaweza badilika, but there is that commitment between you and God. And there is also a covenant between you and God. Hii ni give and take also. So we promised ourselves when we wake up early in the morning, God will be provident till 5.
Wow. Wow.
So after 5, no other business.
You cannot compromise.
We are just there for the gospel. We cannot do anything else apart from the gospel. So that is the main aim. And then another thing that we are doing, we came to learn that hii gospel iko mostly kwa church. Mi nitakutana na wewe umeokoka na mi nimeokoka.
Naam.
What about the street? We need people in the street. That's why we are embracing the street and you are hitting it hard with what people know us about. Amen. Thank
Na mkaona mwanze na wanabodaboda.
you. Yes.
Maana nyinyi ni wanabodaboda.
Sisi wenyewe.
Alright. Na unajua wakati mwingi, maana mmesema nyinyi bado ni wahuduma, kando na nyinyi kuwa wanabodaboda, mna huduma ambazo Mwenyezi Mungu ameweka ndani mwenu.
Yes.
Unajua most of the time watu pia wameangalia wachungaji kuwa kwamba wanangoja tu sadaka. Watu sema ni kama pastors wanangoja tu sadaka, na utapata kwamba wengi pia wako tu pale makanisani.
Yes.
And now there is now you ambao umeamua kwamba kando na kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu kuwa pale kanisani, bado mtaenda kutafuta pale kutafuta pale kama mwana boda boda. Pengine unaweza ukazungumzia vipi swala hilo?
So what happens is this, eh? Anyone that Jesus came across kwa Biblia alikuwa anafanya kitu. That is one thing. Peter was found fishing. The other part was found alikuwa anafanya, alikuwa tent maker. Kila mtu alipatikana akifanya kitu.
Akifanya kitu.
Hakuna mtu alikuwa amekaa anangoja kupewa. And the Bible says God will bless the works of our hands.
True.
So lazima utoke ndio Mungu abariki. God does not deal with lazy people. So that's why tunatoka. Now, gospel ilipeana free.
Naam.
But taking the gospel to another level, it is very expensive. Like for example, tumekuja hapa, we've not just entered a car and then watu wanatuona wanasema, "Oh, watumishi wa Mungu barikiweni sana, kaeni," alafu tunashuka tu hivyo. We need to pay something. So that's why people wake up early in the morning, do their work very hard and make sure that they are earning something. So we are not after what people can give, but if you are willing to support, we are very much open.
Yes.
Yes.
Because ina support the ministry.
Yes, ina support the ministry.
Wow. Powerful.
Yes.
You have also to be involved. Unajua mimi kuna wakati pia tulikuwa tunajifunza kitu hapa kwenye Radio Maisha. Na tulikuwa nasema kwamba as much as tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunasubiri Mwenyezi Mungu atende jambo katika maisha yetu.
Yes.
What role are you playing wewe mwenyewe? You have to be involved.
Yes. You have to be involved.
Asante.
Yes.
Wacha nikuje huu upande mwingine. Sijui niende kwa mama kwanza. Wacha nikuje kwa mama kwanza. Ehe, karibu sana ndani ya Radio Maisha. How is it for you kuweza kufanya kazi na wana Levite Riders Missioners wewe mwenyewe binafsi?
I will not is not I will
Songesha microphone tu karibu.
I will say it's not that easy. As a lady kuna unatafuta pia, kuna familia you have to cater for them.
Yes.
But I'm trying to manage myself. Najuanga by 5 kuna kitu nafaa kufanya. Yeah. So it's all about commitment. I've committed myself. Yeah.
So we uko na shughuli zingine unafanya, maana umesema we si mwana bodaboda, lakini uko na kazi ambayo unafanya.
Mi si mwana bodaboda. Yeah.
Lakini ikifika 5 you have to be in town.
Yeah. Yeah.
Masaa ni ya ibada.
Masaa hata kama gari itachelewa, I have to take pikipiki to town. I have to make sure by 5 tuko nao. Yeah.
The aspect of commitment.
Yeah.
Unajua kuna wengine wetu huwa tunafika mahali, and I love, kuna kitu kimoja ambacho nilisikia mtu akisema kwamba tengeneza wacha nitumie the name ritual in brackets na Mwenyezi Mungu, kwamba anajua ikifika saa fulani Mercy atakuwa mahali fulani akifanya kitu fulani.
Yeah.
Lakini wengine wetu huwa tunafika mahali nasema, ah, Mungu ngoja, nafaa kwenda meeting. I love the commitment and the discipline ambayo mko nayo. Nikuje kwako Bwana Atwoli, jina lako nalo siwezi sahau.
Yes. Asante. Hilo ni langu hilo.
Nikuje kwako. Ehe, imekuwa vipi kwako?
Haijakuwa rahisi. Kwanza kitu cha kwanza, unajua tulipoanza hii ya kwanza watu wengi walikuwa dhani maybe tunafanya content tu.
Maana siku hizi by the way there is a lot of
Tulipokuja ya maana siku hizi kila kitu ambacho mtu anafanya ni content. So tulipoanza ibada zetu wengi walidhani kwamba ni content. Wakaanza kuhesabu masiku, vile mtu anavyookoka unaambiwa ah, huyu labda ni leo tu. So akakuwa anahesabu masiku, anasema ah, acha tuwapatie siku moja, tuwapatie wiki, labda hii content yao itaisha, itafika mahali itaisha, watu watachoka nayo. Maana unaangalia wengine hapa kwa platform zetu ni watu ambao tulilala kama tuko na followers, kama tulilala tukiwa na follower mmoja, kuamka asubuhi unakuta mambo yamebadilika.
Yes.
So watu wengi wakakuwa na ile hawa watu ni content wanatafuta. Na wakajua kwamba content ya kama ya uimbaji na kufanya nini pale CBD itakatika. So kama mioyo zetu zingekuwa nyepesi kusikia kwamba ni content wanatafuta, hatungechoka tuseme tuachane nayo.
Naam.
Lakini sababu tulijua tuna mwito ndani yetu. Kile kenye Mungu ameweka ndani yetu kilikuwa kikubwa zaidi. Na tukajua kwamba ukituangalia pale mtandaoni tunapopiga ibada zetu, tunapiga na magwanda yetu ya kazi.
Yes.
Hatuvai suti kama wale wachungaji wengine. Ni sababu kwamba kuna yule mtu ambaye ashachukulia ako na dhana fulani kwa kichwa chake kwamba watu wa suti ni watu wa kiwango fulani.
Yes.
Kwa hivyo tungependa kuonyesha hawa watu ati kwamba pia mtu ambaye anavaa kama mimi, unajua wakati saa nyingine mchana tunapofanya kazi yetu ukitupata tuko wachafu zaidi sababu ya vumbi na nini na nini. Kwa hiyo mtu akituangalia ana mtazamo tofauti.
Na mnakuanga mmevaa makoti 7.
Ya, tumevaa mingi sana.
Juu ya baridi.
Ya, unaona? Hata ule wakati ambapo tunapiga ibada zetu tukisifu pale, unakuta kwamba hatuwezi saa zingine kazitoa. Maana unakuta kwamba kutakuwa na pollution tofauti pale. Unaona?
Amepigwa jasho lakini
Ya.
Kuna mtu aliniambia yale makoti mnapakanga tu rangi atia mfui.
Ya.
Is it true? Yale wana boda boda. Hebu mniambie. Kuna mtu aliniambia mnapakanga tu rangi. Bro, ni ukweli yale makoti yale makubwa mnavanga?
zile koti za kubwa zile zenye unaonaga tunavaa zile nyeusi nyeusi zile, ile huwezi vua.
Ni waterproof.
Ile ni waterproof.
Ni wote hamfui.
Hatufui juu ya nini? Ile ni ngozi kama ngozi ya ng'ombe. Sasa ngozi ya ng'ombe ukiweka kwa maji itakauka lini? Sasa ile kuna suede huwa tunaipitisha juu. Ni kama kiatu unapaka suede.
Na kuna siku niliona mkiimba kwa mvua, the following day mlivaa tu hivyo.
Sasa tukiimba kwa mvua maji
Hiyo maji haingii ndani.
Ile ni waterproof ile.
inatereza tu.
Haingii.
So kwako wewe, so far the journey mpaka penye mmefika, maana ndugu yako amesema hapa kwamba breakthrough mliipata sana sana 2024, hapo mwaka ukikaribia pale katikati mkakuja sasa mkapata breakthrough, mkapata ile visibility kwenye mitandao ya kijamii, watu wamewaona na yale mambo ambayo mnafanya. How do you take it wewe mwenyewe?
Mimi nikiongelea hapo yenyewe, kwanza wakati tulianza tulikuwa na changamoto. But tulianza kama watu tatu wanne hivi.
Sasa mko ngapi?
Saa hii tukiangalia hesabu ambayo tuko nayo hata siwezi sema, ni Mungu ndiye anajua. Yeah. Tuko almost 100.
Na mlianza watatu?
Yeah, tuko, unasikia tuko 144.
144.
Yeah. Na tulianza mchungaji akiwa ndio chairman, pia ameshikilia kama kikundi chairman.
Oh, wewe ndio chairman, mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ndugu yangu hapa na wengine, ndio tukakuja mwaka wa hapo tukatengeneza. Wakati tulianza na jina ingine tofauti, ndio tukakuja sasa tukaungana tukatengeneza jina Levites.
Yes. Love it.
Yeah, ikakuwa sasa ni kikundi moja CBD.
Sema mimi naona ni kama Mungu ametutembelea juu hatukujua tunaweza fika mahali kama hapa.
Naam.
But tunashukuru Mungu na yote ambayo ametenda. Na tunajua tunaenda mbali. Kwa maana chochote ambayo tunataka Mungu huwa anatupea. Hata kama tujafanya kazi, lakini tukipiga ibada, ukimaliza ibada kama saa 3, unaweza kufanikiwa na upate 2,000, unashangaa imetoka wapi?
Yes.
Yeah. Ama 1,000, unashangaa imetoka wapi? Lakini yote ni Mungu huwa anapeana after ibada.
True.
Yeah.
Wow. Dakika zimekatika 40 baada ya saa 5, msikilizaji. Tuko na wana Levite Riders Missioners ndani ya Radio Maisha studio zetu leo hii mchana wa leo, wanatubariki na najifunza mambo mengi sana msikilizaji, hata inapokuja kwa huduma na mambo ya Mwenyezi Mungu. Can we be disciplined? Maana hapo ndipo wengi huwa tunafeli, hapo ndipo wengi huwa tunapata kwamba something will come up and we compromise. Lakini nyinyi mliamua ikifika saa 10, sasa mtu mwenye hakuji mna chairman yule ambaye hakuji saa 11 ama wote ukuja?
Na wote wanakuja kwa sababu wako na mwito ndani mwao.
Wow.
Lazima ikifika time wanakuja.
Wow.
Yeah.
Mnaweza mkatuimbia akapela wimbo mmoja wa akapela? Chorus tu.
Yeah, naweza.
Kibao kipi?
Ni nyingi tu, nyimbo wa sifa ni mingi, tunapiga wote ule tu.
Aya, chagueni moja. Mimi siwachagulie ama mama achague. Mchague mmoja tu ambao mtatuimbia chorus kidogo tu alafu tuende madukani.
Yesu nipeleke
Kule kwa Baba tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, mlango wa dhahabu usio na mwisho. Kweli jamani lulu,
Oh, Yesu nipeleke
kule kwa Baba tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, mlango wa dhahabu usio na mwisho. Kweli jamani lulu,
Oh, lulu,
oh lulu, oh lulu, iko mbinguni hii. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani lulu.
Karibu nipige ile gitaa. Kuna kuanga na gitaa wanakuanga na gitaa fulani pale jameni, lulu, kitu kizuri kabisa msikilizaji. 43 zikiwa zimekatika baada ya saa 5, tutakuwa tunarejea baada ya kutoka madukani, usiende mbali.
105.1 Mombasa, tuko mbele pamoja.